Baba mtakatifu wa Israeli, wewe ambaye mbingu za mbingu hazikutoshi, uliyesema neno ikawa, uliamuru na ikasimama. Uweza ni wako, mamlaka ni yako, nguvu ni za kwako, sisi nao pia ni wa kwako. Tazama tumejizurisha mbele zako kama tulivyo, mioyo yetu i wazi kwako, e Bwana. Tumekuja kula na kunywa na kufurahi mbele zako. Baba, wewe ni mwenye nguvu, umesema kwamba kila ajaye kwako hautamtupa nje. Tazama baba huyu, mama huyu, kijana huyu wa kike na wa kiume, mtoto huyu na huyu anayenitazama, wako mbele zako e Bwana. Mioyo yao i wazi, wanahitaji kula na kunywa na kusikia kutoka kwa mtu wa Mungu. Baba milele, muumba mbingu na nchi, mtakatifu wa Israeli, Baba wa utukufu, wewe ambaye mbingu za mbingu hazikutoshi, uliyesema neno ikawa, uliamuru na ikasimama. Baba, ninakuhimidi na kutukuza kwa sababu ya utukufu wa jina lako, kwa maana wewe ni yeye yule jana, leo na hata milele. Kwa damu ya Yesu Kristo, ni mashetani kitengo cha mioyo, achia moyo wa mtu huyo kwa jina la Yesu Kristo. Achia moyo wa mtu huyo kwa jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo. Nyie mashetani mnaoharibu mioyo, kwa jina la Yesu, kwa jina lenye nguvu, kwa jina la Yesu, kwa jina lenye uweza, kwa damu ya mwanakondoo, kwa jina la Yesu Kristo, ninawaharibu. Achia moyo wa mtu huyu kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, ninawaharibu enyi mashetani kitengo cha moyo, kwa jina la Yesu Kristo, ninawasambaratisha. Achia moyo wa mtu huyu upate kusikia. Kwa damu ya Yesu, kwa damu yenye nguvu, kwa damu yenye uweza. Maana imeandikwa, linda moyo wako kuliko vyote unavyovilinda, maana ndiko zinakotoka chemchemi za uzima. Achia uzima mtu huyu kwa jina la Yesu Kristo. Nyie mashetani mlioshika moyo ili mtu huyu asisikie, mnajua akisikia atapata kupona kwa jina la Yesu Kristo. Achia, achia moyo wake, achia nafsi yake, achia roho yake, achia kichwa chake, achia macho yake, achia masikio yake kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu yenye nguvu, kwa damu yenye uweza, kwa damu ya mwanakondoo. Ninawaharibu enyi mashetani mliharibu moyo wa mtu huyo kwa jina la Yesu Kristo. Ninawasambaratisha, ninawabomoa kwa jina la Yesu Kristo, kwa mkono mwenye nguvu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu yenye nguvu zote, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu yenye uwezo wote, ninawaharibu enyi mashetani kutoka kuzimu pande zote kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwanakondoo ninawasambaratisha. Maana imeandikwa, kila pando lisilopandwa Baba mbinguni litang'olewa. Ninang'oa kwa jina la Yesu Kristo, ninang'oa, ninang'oa huzuni zote, machozi mlioweka ndani ya moyo wa mtu huyo, ninayaharibu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Maana imeandikwa, moyo wenye furaha hufurahisha uso. Achia furaha moyo wa mtu huyo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu yenye nguvu, kwa damu yenye uwezo, kwa damu yenye mamlaka, kwa jina la Yesu Kristo ninasambaratisha kila silaha, kila mitego ya adui kutoka kuzimu. Wale wote wanakushambulia ili ukate tamaa upate kufa, kwa jina la Yesu Kristo. Wale wote waliosema kwamba hautaishi, mimi nasema utaishi. Mimi nasema utaishi. Nasema utaishi.
Amen.
Nasema tena utaishi.
Amina.
Kwa jina la Yesu. Wale mashetani waliosema kwamba tuone atafika wapi, mimi nasema utafika pale ambapo Mungu wa Eliya anapataka. Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu yenye nguvu, kwa damu ya Yesu, kwa damu yenye uwezo, kwa damu ya Yesu, kwa damu yenye mamlaka, ninawaharibu wale wote walioharibu maisha yako, ninawaharibu wale wote walioharibu ndoa yako, ninawaharibu wale wote walioharibu kazi yako, ninawaharibu wale wote walioharibu biashara yako, nami leo ninawaharibu kwa jina la Yesu Kristo. Ninawaipua tena kuwasambaratisha, maana imeandikwa kila silaha itakayofanyika juu yetu itafanikiwa. Ninaharibu silaha zao zote, hizo silaha za maneno kwa jina la Yesu Kristo, maana imeandikwa waseme neno juu yako nalo litasimama kwa jina la Yesu Kristo. Maana imeandikwa watege mtego utawanasa wenyewe, maana imeandikwa wachimbe shimo watadumbukia wenyewe. Nami nasema hii siku ya leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mashimo yote iliyochimbiwa kwa jina la Yesu, hao waliokuchimbia ninawakamata, ninawadumbukiza wenyewe kwa damu ya Yesu Kristo, ninawazika kwa damu ya Mwana-Kondoo, ninawashinda kwa jina la Yesu Kristo. Pokea ushindi kwa jina la Yesu, katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, amen.
Napokea kwa jina la Yesu. Amen.
Haleluya.
Amen.
Tukae. Haleluya.
Amen.
Salimie jirani yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Salimie jirani yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Karibishe kwa Mungu Eliya kwenye madhabahu ya utakaso.
Karibu kwa Mungu wa Eliya kwenye madhabahu ya utakaso.
Haleluya.
Amen.
Andika somo letu.
Ndio.
Inuka tena. Mwambie mwenzako inuka tena.
Inuka tena.
Inuka tena.
Inuka tena.
Haleluya!
Amen.
Inuka tena.
Ndio.
Inuka tena.
Amen.
Inuka tena.
Amen.
Kiuchumi inuka tena.
Amina.
Kimaisha inuka tena.
Amen.
Kimasomo inuka tena.
Amen.
Kibiashara inuka tena.
Amina.
Kwa damu ya Yesu Kristo. Kiafya inuka tena.
Amen.
Inuka.
Amina.
Inuka. Inuka.
Amen.
Inuka.
Amina.
Inuka. Inuka. Mashetani waliangusha uchumi wako.
Ndio.
Mashetani waliangusha afya yako.
Ndio.
Wakazani wanakumaliza. Kumbe wakujua kama wanampa Mungu Eliya nafasi. Yaani pale uliposhindwa wewe, ndio Mungu wa Eliya anaanzia hapo.
Amen. Amina. Ndio.
Haleluya!
Amen.
Mwambie mwenzako leo, leo, leo hii utarudi kwenye nafasi yako.
Leo, leo, leo hii utarudi kwenye nafasi yako.
Haleluya!
Amen.
Nafurahi kukuona sana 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 sana.
Ndio. Amina.
Endelea kuambatana na mtu wa Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Endelea kumfuatilia kwenye mitandao, endelea kufuatilia masomo yake. Haleluya. Ni tumaini la wengi, ameletwa kuwa baraka kwa kizazi hiki.
Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Siku zote kitu kikiwepo watu hawajui thamani, lakini kikiondoka ndio thamani inaonekana. Haleluya.
Amen.
Wewe umejua mapema kujua thamani ya mtu wa Mungu, endelea kuambatana. Haleluya. Biblia inasema mwaminini Mungu ndivyo mtakaofanikiwa, waaminini manabii zake, yani watumishi wake, ndivyo mtakaofanikiwa.
Amen. Ndio. Ndio.
Neno nabii ni kinywa cha Mungu.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Neno nabii ni kinywa cha Mungu.
Ndio.
Kuna watu wengine wanajiita ni manabii.
Ndio.
Elewa kwanza, mimi sio nabii, ila mimi ni mtu wa Mungu. Unaweza ukajiuliza mtu wa Mungu ndio nabii.
Amen.
Haleluya. Kuna mwingine sio nabii, ila yeye ana kinywa cha unabii.
Amen. Ndio.
Akiongea neno linatokea, lakini anajiita nabii.
Amen.
Nabii ni cheo kikubwa.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kuna mwingine ni nabii wa macho, yaani akiona kitu kinatokea, kwa hiyo yeye naye anajiita nabii.
Amen. Ndio. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Nabii ni yule ambaye akisema neno linatokea.
Ndio.
Mimi nina sifa zote za kuwa nabii, lakini sitaki kujiita nabii kwa sababu neno nabii limeshaharibiwa.
Ndio.
Kuna manabii wa uongo. Hata wachungaji, kuna wachungaji wa uongo, kuna mitume wa uongo, hata washirika wapo wa uongo. Halo.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Cha kwanza kabisa, jiamini wewe kwanza kabla ya kumwamini mtu mwingine.
Amen.
Amini kwanza moyo wako.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Afu amani ya Kristo Yesu ipitao fahamu na akili za wanadamu itakuhifadhi.
Ndio. Amen.
Sawa?
Amina.
Vitu vipo vingi, utaletewa vitu vingi, mambo mengi, mambo mengi, utachanganywa kila siku, dini mpya zitakuja kila siku, mambo mengi, mambo mengi, watumishi wengi. Lakini imani ya kweli inaanzia moyoni, kwenye moyo wako.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Sipo kwa ajili ya kumsema mtu, sipo kwa ajili ya kwa sababu najua acheni magugu na ngano vikwe pamoja.
Ndio.
Usihukumu usije ukahukumiwa. Maana kipimo unachompimia yule na wewe pia utapimiwa.
Amen.
Haleluya.
Amen. Amina.
Kwa mimi nakuletea ujumbe huu, wewe ambaye unanitazama, wewe ambaye unanisikia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Jiangalie wewe. Haleluya.
Amen.
Jiangalie. Jiangalie.
Mimi.
Jiangalie wewe, acha kuangalia mambo ya watu wengine.
Ndio.
Haleluya. Ni mtumishi, angalia habari ya kundi ulilopewa.
Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Siangalie habari ya kwanza kusutana, kuzodoana madhabahuni. Hapana. Kuja kusikia neno. Watu wameacha kazi zao, miji yao, wamekuja mbele za Mungu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Mwambie mwenzako inuka tena.
Inuka tena.
Inuka tena.
Inuka tena.
Kibiashara, kimasomo, kiafya, kiuchumi, inuka tena.
Kibiashara, kimasomo, kiafya, kiuchumi. Inuka tena.
Haleluya.
Amen.
Nitasoma kitabu Hesabu 10, Hesabu 10, haleluya.
Ndio. Ndio. Amen.
Hesabu 10 mstari wa 35, nitaanzia hapo kwanza.
Ndio.
Hesabu na hesabu, umedondoka mara ngapi?
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Kwamba umedondoka mara ngapi? Umefilisika mara ngapi? Umekongoloka mara ngapi? Haleluya!
Amen.
Ni wakati wa kuinuka tena.
Ndio.
Hesabu 10 mstari wa 35. Tasoma kama ilivyoandikwa. Kutoka hapo, haleluya.
Amen.
Kutoka hapo Kibroni watu wakaifikiria kwenda Eslosi, wakakaa huko Eslosi. Amina. Yaani mtu unatoka sehemu moja unaenda sehemu nyingine.
Amen. Ndio.
Ulitoka kwenu kwenda kuanzisha maisha, lakini baada ya kwenda kuanzisha maisha ukaenda kuharibikiwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kurudi huku unashindwa kwa sababu ulitoka kwa kiburi. Si unajua siku unaolewa mtakoma mnaokaa nyumbani. Halo? Si unajua siku ulipopata kazi ukaona wengine ni miti, wewe ndio ukajiona ni mtu.
Amen. Ndio.
Halo?
Amen.
Sasa kurudi huku kutengeneza ukashindwa. Kwa hiyo umesonga mbele. Haleluya.
Amen.
Inuka tena.
Amina.
Inuka tena.
Amen.
Inuka tena.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Inuka tena.
Tena.
Ilikuwa hapo sanduku lilipofikiria kwenda mbele, ndipo Musa akasema, inuka e Bwana, adui zako wakatawanyike.
Amina.
Mungu akiinuka maadui wanatawanyika. Kumbuka maadui zako ni maadui wa Mungu aliyekuweka katika ulimwengu huu.
Amen. Amina.
Maadui zako ni maadui wa Mungu aliyekuokoa. Maadui zako ni maadui wa Mungu aliyekununua kwa damu yenye nguvu, kwa damu yenye uweza, kwa damu yenye mamlaka.
Amen. Amina.
Umenunuliwa, wewe ni wa thamani. Uhai wako ni uhai wa Yesu Kristo. Alitoa uhai wake ili upate kuishi.
Amen. Amina.
Alipigwa Yesu, wewe mzima. Haleluya!
Amen.
Ilikuwa hapo sanduku liliposafiri kwenda mbele, ndipo Musa akainuka.
Ndio.
Familia yako inasubiri wewe uinuke.
Amina.
Watoto wako wanasubiri wewe uinuke.
Amen.
Wazazi wako wanasubiri wewe uinuke.
Amen.
Nasema inuka tena kwa jina la Yesu. Inuka tena kwa jina la Yesu.
Amen. Amina.
Kibiashara inuka tena.
Amen.
Kibiashara inuka tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Wateja wanakusubiri.
Amina.
Pesa zinakusubiri.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Usiogope kuanzisha miradi.
Ndio.
Usiogope kuanzisha kampuni.
Ndio.
Nasema hivi, usiogope, inuka tena.
Amen. Amina.
Haijalishi watu wanasema mambo ni magumu. Biblia inasema mwenye haki ataishi kwa imani, nasi tunaamini kwamba nguvu zetu zinatoka kwa Mungu Eliya, aliyeumba mbingu na nchi, yeye ambaye mbingu za mbingu hazimtoshi, aliyesema neno ikawa, aliamuru na ikasimama.
Ndio. Amen. Amina. Ndio. Amen.
Kama aliweza kuweka bajeti kwa mama yangu siku nilipokuwa kwenye tumbo la mama yangu, nikala kwenye tumbo la mama yangu mpaka siku nilipozaliwa, hata hivi sasa bajeti yangu ipo, na sasa bajeti yako ipo.
Ndio. Ndio. Amen.
Acha kuogopa, riziki yako ipo, riziki yako ipo.
Amina. Amen. Amina. Amen.
Watazuia sana, lakini Biblia inasema kwa msaada wa Mungu tutaruka ukuta, huo ukuta wa madeni, huo ukuta wa magonjwa, huo ukuta wa masikini.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Pokea kuruka kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Mwambie mwenzako acha kuogopa, acha kuogopa, nguvu zimekuja, maana imeandikwa tunaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu.
Acha kuogopa. Acha kuogopa. Pesa zimekuja. Maana imeandikwa, tunaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu.
Mwambie tena, mwambie tena, acha kuogopa, acha kuogopa, nguvu zimekuja, nguvu zimekuja, maana imeandikwa tunaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu.
Acha kuogopa. Acha kuogopa. Nguvu zimekuja. Nguvu zimekuja. Maana imeandikwa, tunaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu.
Nguvu ya fedha, nguvu ya biashara, nguvu ya kazi, nguvu ya maisha.
Nguvu ya fedha, nguvu ya biashara, nguvu ya kazi, nguvu ya maisha.
Pokea kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Inuka tena kiimani, inuka tena kiimani, inuka tena.
Amina. Amen. Amina.
Haijalishi watu walikuvunja moyo, haimaanishi watu walikukatisha tamaa, wakasema huwezi ukafika kokote, huwezi chochote.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mimi nasema hivi, haujaniumba wewe, kwa usiniambie siwezi nikafika chochote kokote.
Amen.
Mimi nakwambia hivi, wewe unayenisikia, wewe unayenitazama, ninakwambia hivi, mtu yeyote asitokee akakwambia huwezi.
Amina.
Kwa Afya kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Pokea, pokea haja ya moyo wako kwa jina la Yesu. Kama jinsi ulivyoamini kutoka nyumbani, nikikanyaga madhabahu ya utakaso, ninakwenda kutakasika.
Napokea kwa jina la Yesu.
Hii siku ya leo, pokea utakaso kwa damu ya Yesu Kristo.
Ndio. Napokea kwa jina la Yesu.
Utakaso wa kweli, utakaso wa kweli kwenye ndoa yako, kwenye kazi ya mikono yako, kwenye mashamba yako.
Napokea. Napokea kwa jina la Yesu. Napokea kwa jina la Yesu.
Maana Biblia inasema utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani. Pokea baraka za rohoni na za mwilini kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu. Napokea kwa jina la Yesu.
Inuka tena, inuka tena, inuka tena.
Amen. Amina.
Wewe ni mwenye nguvu, inuka tena.
Amen. Amina.
Kwa nini wewe ni mwenye nguvu?
Amen.
Kwa sababu mwenye nguvu anakaa ndani mwako.
Ndio.
Wewe ni mwenye nguvu, haijalishi ndugu zako wanakudharau.
Amen. Ndio.
Ukisimama tu kuongea unaonekana huna chochote. Nasema hivi, Mungu akakupe vitu vya thamani. Mungu akakupe vitu vya thamani.
Amen. Amina.
Mungu akakuumbie vitu vya thamani. Mungu yule wa Eliya ni muumbaji, akakuumbie fedha unahitaji fedha.
Amen. Amina.
Mungu si ni muumbaji, akakuumbie nyumba unahitaji nyumba.
Amen. Amina.
Mungu si ni muumbaji, akakuumbie biashara unahitaji biashara.
Amen.
Mungu Eliya ni muumbaji, akakuumbia ndoa unahitaji ndoa.
Amen.
Mungu Yesu ni muumbaji, akakuumbia yote unayohitaji kwa jina la Yesu.
Amen. Amina. Amen. Ndio.
Binafsi mimi mtu wa Mungu Eliya, ninamtukuza Mungu kwa kuleta kizazi hiki.
Ndio. Amen.
Haleluya!
Amen.
Kuishi kwangu mimi ni kwa ajili yako wewe.
Ndio.
Ninaomba maadui zako basi. Leta, leta, leta.
Chukua.
Kwa jina la Yesu Kristo, jina lenye nguvu, jina lenye uwezo, jina lenye mamlaka. Yaani wote wanaoshindana na mtu huyu, kwa unajua kabisa mshindana na mtu huyu, bali unashindana na Bwana aliyemuumba, aliyemweka, aliyemhifadhi kwa jina la Yesu Kristo. Maana imeandikwa, na Bwana atapondwa toka juu mbinguni, Bwana Mungu atapigia radi, nami kwa radi ya Bwana ni nani? Wote wenye wachawi, wenye majini, kuanga, kuagiza wote, falme za mamlaka zenu zote, kazi zenu zote, kazi zenu zote, kuanzia kuzimu mpaka zedi, kwa jina la Yesu Kristo ninaharibu, ninaharibu hizo silaha zote za magonjwa, za umasikini, za madeni, naziteketeza kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwenye nguvu, kwa damu yenye uweza. Maana imeandikwa, nisizuie upanga wangu kumwaga damu. Maana imeandikwa, nisiache kuwateremkia mafahali machinjioni, wale mafahali wanaokutesa, wale mafahali wanaokuonea, wale mafahali wanaokandamiza, wale mafahali wanaokudhulumu, kwa jina la Yesu Kristo. Nami kwa upanga wa Roho Mtakatifu, yani neno la Mungu, ninateka wote, teka wote, chinja kabisa, chinja wote, wote ninawafuta kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Sauti ya Bwana juu yenu, enyi mashetani wa kuanga kwa giza wote, falme za mamlaka zenu zote, kazi zenu zote ninaziharibu kwa mkono mwenye nguvu. Ninawapata wenye maadui wa Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Mtajificha wapi na uso wa Bwana? Maana uso wa Bwana ni juu ya watenda mabaya, ili apate kulondoa kumbukumbu lao duniani. Kumbukumbu ya magonjwa na iondoke kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Kumbukumbu la madeni na iondoke kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye nguvu, kwa jina lenye uwezo, kwa jina lenye mamlaka, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu yenye mamlaka, kwa damu yenye nguvu, damu yenye kutisha. Kafara yoyote iliyotolewa kwa ajili yako, kafara yoyote iliyotolewa kwa ajili yako, wao walitoa kafara, Mungu Eliya naye ametoa kafara, ambaye ni Yesu Kristo aliye kafara ya kweli, aliyechinjwa akamnunulia Mungu watu, watu wa kila lugha, watu wa kila taifa, watu wote umenunuliwa wewe. Wewe sio wa mizimu, wewe sio wa kichawi, wewe sio wa kiganga, wewe sio wa mateso, wewe sio wa magonjwa, wewe sio wa masikini.
Amen. Amen. Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo ninakutoa huko leo kwa mkono mwenye nguvu, ninakutoa huko kwa jina la Yesu.
Amina.
Toka huko kwa jina la Yesu, toka huko kwa jina la Yesu. Wewe sio wa chini, wewe ni wa juu, wewe sio mkia, wewe ni kichwa, wewe sio wa mwisho, wewe ni wa kwanza.
Amen. Amina. Amen.
Oh, haleluya!
Amen.
Walisema hufiki mbali, walisema huendi kokote.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mimi nasema hivi, pokea kufika unapostahili kufika kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Pokea kupenya usipoweza kupenya kwa jina la Yesu. Mungu akupe nguvu ya kuinuka tena.
Napokea kwa jina la Yesu.
Mungu akupe chakula Mungu akupe chakula.
Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Ilikuwa hapo sanduku liliposafiri kwenda mbele, ndipo Musa akainuka. Nami leo mtu wa Wapi? Mungu akawapate maadui zako wote.
Amen.
Umelia sana, umeinama sana, umehuzunika sana, umejificha sana kwa aibu. Nasema sasa pokea kuinuka tena kwa jina la Yesu. Pokea kuinuka tena kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Mungu wa mbingu na nchi akakupe haja ya moyo wako.
Napokea kwa jina la Yesu.
Yesu Kristo akakutetea na kukushindia tena kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Pokea ushindi wa maisha yako, pokea ushindi wa afya yako, pokea ushindi wa masomo yako, pokea ushindi wa ndoa yako kwa jina la Yesu Kristo.
Napokea kwa jina la Yesu. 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 Amen.
Ee Bwana, adui zako na watawanyike. Musa anamwambia Bwana, inuka ya Bwana, adui zako wakatawanyike na wakimbie mbele zako hao wakuchukiao.
Amen.
Wote wanaokuchukia wewe, wakawa wanajua kabisa wakuchukii wewe. Haujajiweka, umewekwa.
Amen.
Haujajiumba, umeumbwa.
Amina.
Haleluya!
Amen.
Unaposhindana na wewe, waambie watulie, wasije wakaharibiwa.
Amina. Amen.
Nasema hivi, hapo kwenye biashara, wao wanashindana na wewe, waambie watulie, wasije wakaharibiwa.
Amina. Amen.
Vita sio vya kwako, vita ni vya Bwana.
Ndio. Amen.
Anayekugusa wewe, anagusa moja ya jicho la Mungu.
Ndio.
Maana macho ya Mungu ni kama miali ya moto.
Amen. Amina. Amen.
Moto ukawake juu ya watesi wako, moto ukawake juu ya maadui zako, moto ukawake juu ya mitego yote waliokutegea kwa jina la Yesu.
Amina. Amen. Amina. Amen. Amen. Amina.
Tasoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura 19.
Ndio.
Nitaanzia mstari wa 5.
Ndio.
Naye akajinyosha akalala chini ya mletemo. Haleluya.
Amen.
Umelala chini, inuka juu sasa kwa jina la Yesu.
Ndio. Amen.
Mungu aliyeinua nyonge kutoka mavumbini na kuwapandisha wahitaji toka njaani, akakuinua na wewe pia kwa jina la Yesu. Yale aibu ije kwako, harusi na heshima sasa ije kwako kwa jina la Yesu.
Amen. Amina. Amen.
Haleluya.
Amina.
Naye akajinyosha akalala chini ya mletemo, na tazama, malaika akamgusa akamwambia, inuka ule. Haleluya.
Amen.
Malaika wa Bwana wakakuguse leo.
Amina.
Malaika wa Bwana aliyeziumba mbingu na nchi wakaguse familia yako, wakaguse kila kitu chako kwa jina la Yesu, wakaguse yale yote unayoyataka ili aje kwako kwa jina la Yesu.
Ndio. Amen. Amina. Amen.
Malaika wa Bwana wakatokee kwa jina la Yesu kwenye maisha yako.
Amina.
Ni kweli umekata tamaa, ni kweli hauwezi chochote, lakini tunaweza mambo yote katika yeye atutie nguvu.
Ndio. Ndio.
Malaika wa Bwana akakupe nguvu tena kwa jina la Yesu.
Amen. Amina.
Akatazama, kumbe pana mkate. Haleluya.
Amen.
Ukatazame tena kwa jina la Yesu.
Amina.
Ukatazame tena kwa jina la Yesu. Kwa kipindi Hajiri alimkimbia Sara, akafika sehemu akamweka mtoto wake ambaye ni Ishmaeli, akaenda mbali kidogo, akafika akakaa chini, akaanza kulia pale.
Amen. Ndio. Ndio.
E Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, wewe ambaye mbingu za mbingu hazikutoshi, uliyesema neno ikawa, uliamuru ikasimama, uweza ni wa kwako, Mtakatifu wa Israeli. Baba, tazama Mungu, tazama Mtakatifu, nisaidie na mimi. Wewe ni Mungu wa mjakazi wako Ibrahimu, nami tazama nimemzalia mwana ambaye ni Ishmaeli. Tazama bi mkubwa amenikimbiza. Hajiri akaanza kulia. Baada ya kulia, malaika wa Bwana akatokea. Baada ya kutokea akamwonyesha kijito cha maji. Hajiri akaona yale maji, akainuka akanywa, akampa mtoto wake. Pokea maji ya uzima kwa jina la Yesu. Pokea maji ya uzima kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Yesu ni maji yaliyo hai kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Kwenye maisha yako unahitaji macho ili upate kuona baraka zinatokea wapi.
Amen. Amina.
Kwenye maisha yako unahitaji macho ya rohoni. Pokea macho kwa jina la Yesu, upate kujua kabisa utafanya biashara gani, upate kujua kabisa utakaa kwenye mtaa gani, upate kujua kabisa utaolewa na mtu wa namna gani, upate kujua kabisa utaoa mtu wa aina gani, upate kujua kabisa utakwenda shule ya namna gani.
Amen. Napokea kwa jina la Yesu. Amen. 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 Amen.
Nasema pokea macho ya rohoni kwa jina la Yesu Kristo.
Napokea kwa jina la Yesu.
Pokea macho ya rohoni kwa jina la Yesu Kristo, upate kuona kijito cha maji tena.
Napokea kwa jina la Yesu. Amen.
Haleluya.
Amina.
Eliya
Ndio.
akainua macho yake akaona mkate.
Ndio.
Na wewe inua macho yako uone riziki yako.
Amen.
Mungu akakuletea watu waliobeba maisha yako.
Amina.
Mungu Eliya akakuletea watu waliobeba fedha zako. Kuna watu wana vitu Vyako lazima wavilete kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Lazima wavilete hizo fursa, lazima wazilete. Kuna watu wana mawazo mazuri, lazima wayalete afu yatendee kazi kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Ninawakusanya kwa jina la Yesu. Kaskazi usizuie wala kusini, mashariki wala magharibi usizuie. Achia watu wote ambao walikuwa wamekusudiwa kuja kumsaidia mtu huyo kwa jina la Yesu. Achia wote, wote ninawakusanya. Haijalishi wameshakufa, haijalishi wananuka. Ni kweli kabisa Lazaro alikuwa amekufa tena siku 4, yani mashariki, magharibi, kaskazini na kusini. Hadi dada yake anasema Bwana ananuka. Mimi nasema hivi, haijalishi maisha yako yanainuka, haijalishi maisha yako yananuka.
Ndio.
Nasema leo nasema hivi, utapokea tena haja ya moyo wako. Leo, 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 leo.
Amen. Amina, amina.
Yesu akasema liondoeni jiwe, nami kwa mkono mwenye nguvu Yesu Kristo ninaondoa jiwe la magonjwa kwa jina la Yesu.
Ndio. Amen. Amen.
Afya, nenda kwa mtu huyo kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo roho ya kukosa kazi ninaiondoa kwa jina la Yesu. Pokea kazi kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Napokea kwa jina la Yesu.
Hiyo roho ya kukataliwa ninaitoa kwenye maisha yako. Hiyo roho ya kuonewa, hiyo roho ya kuchukiwa, hiyo roho ya kufukuzwa ninaitoa kwenye maisha yako.
Amen. Amen.
Kibali cha Bwana wetu Yesu Kristo, utakapoingia na utakapotoka, ukutane na kibali cha kweli kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu. Ndio. Amen.
Haleluya.
Amina.
Mtu mmoja aseme amina kubwa.
Amen.
Mtu mmoja apige makofi. Akatazama, kumbe pana mkate umeokwa juu ya makaa. Sasa jiulize, ule mkate umewekwa pale juu ya makaa, ule mkaa nani aliuleta? Usijiulize maisha yako yatakuwaje.
Amen.
Maisha yako yako mikononi mwa Mungu.
Amen.
Mtu yeyote asikutisha akakwambia hivi, utaona nitakuonesha. Sasa kabla wewe hujamuonesha, mimi leo ninamuonesha kwamba hivi wewe ndio unastahili kuishi duniani, yeye hastahili.
Amen. Ndio.
Ninamuondoa kwa jina la Yesu.
Amen.
Ninamuondoa huyo mbaya aliyekuja kwenye maisha yako, huo mwiba uliokuja ubavuni mwako, ninaung'oa kwa jina la Yesu.
Amen. Ndio. Ndio.
Tupa mbali huko, maana imeandikwa, kila pando silopandwa na Baba wa mbinguni litang'olewa.
Amen. Ndio. Ndio.
Ninang'oa kwa jina la Yesu Kristo yale mamikosi, mabaraa, maneno yote yanayokufuatilia ninayang'oa kwa jina la Yesu.
Amen. Amina. Ndio. Ndio. Ndio.
Tupa kwenye tanuru la moto.
Amen. Amen.
Kwa utakalolipanda duniani utakuwa limepandwa na mbinguni, utakalolifunga duniani litakuwa limefunguliwa na mbinguni.
Ndio. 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 Ndio.
Nasema hivi, ninakupandia amani, afya, furaha, ushindi kwenye moyo wako kwa jina la Yesu.
Amen. Amina. Amen.
Maadui zako wote tunawateka nyara, tunawafunga kwa jina la Yesu. Ikiwa walikuwa wamekufunga wewe, ninakufungua wewe, ninawafunga wao kwa jina la Yesu.
Amen. Ndio.
Ile mitego yote nasema hivi, njia zao zikapate kuwa giza na utelezi.
Amen. Amina.
Anatokea nani hapo? Anatokea malaika. Malaika wa Bwana wafuatie akiwaangusha chini.
Amen. Amina.
Haleluya!
Amen.
Malaika wako akusaidie sasa kwa jina la Yesu.
Amina.
Malaika wako akusaidie kwa jina la Yesu.
Amen.
Walishindwa kukuua siku unazaliwa, hata leo hawawezi.
Amen.
Hawawezi, hawawezi.
Hawezi.
Hawawezi, hawawezi.
Hawezi kabisa.
Hawawezi kabisa.
Amen.
Akatazama, kumbe pana mkate umeokwa juu ya makaa na gudulia la maji kichwani pake. Akala akanywa, akajinyoosha tena. Inuka tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Inuka tena.
Amina.
Inuka tena. Na nyie ndugu mmemkatia tamaa mtu huyu.
Amen.
Biblia inasema mwenye haki hata akianguka mara saba atainuka tena. Wewe ninampa nguvu ya kuinuka mtu huyu.
Amen. Amina.
Wewe mpe mtaji. Mpe, mpe. Wewe tumemsaidia sana. Hata ukimpa anaharibu. Hapana, usimkatie tamaa.
Amen.
Sisi Mungu akatukatie tamaa.
Ndio. Amen.
Usimkatie kijana wako tamaa.
Amina.
Usimkatie binti yako tamaa.
Amen.
Usimkatie mtoto wako tamaa.
Amina.
Huyo huyo ndio dhahabu yako. Huyo huyo ndio kitu chako cha thamani.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Nampenda Yesu wa Nazareti, amebadilisha maisha yangu. Nampenda Yesu wa Nazareti, amebadilisha maisha yangu.
Maana niliteswa na magonjwa, lakini yeye akaniponya. Nampenda nani?
Nampenda Yesu wa Nazareti, amebadilisha maisha yangu.
Amebadilisha maisha. Nampenda nani?
Nampenda Yesu wa Nazareti, amebadilisha maisha yangu.
Maana niliteswa na wachawi, lakini yeye kanifungua. Nampenda nani?
Nampenda Yesu wa Nazareti, amebadilisha maisha yangu.
Maana nilikuwa tasa, lakini yeye kanipa uzao. Nampenda nani?
Nampenda Yesu wa Nazareti.
Biashara yako ikazaa kwa jina la Yesu.
Amen.
Biashara yako ikaongezeka kwa jina la Yesu.
Amen.
Familia yako ikaongezeka kwa jina la Yesu.
Amen.
Kila unachokigusa kikaongezeka kwa jina la Yesu.
Amina.
Mashetani wamefanya kila unachokigusa kimekuwa tasa. Ukianzisha ujenzi unaishia njiani, unatafuta mteja unauza.
Ndio. Ndio.
Unaisha jambo unaishia njiani. Nasema hivi, kila kitu chako kikazae sasa kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea kwa jina la Yesu. Sana haja ya moyo wako.
Napokea kwa jina la Yesu.
Biblia inasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu na kila mtu atakula matunda ya kinywa chake.
Ndio.
Neno amina manake na iwe hivyo. Nasema hivi, pokea sana haja ya moyo wako.
Napokea kwa jina la Yesu.
Malaika wa Bwana akamwendea mara ya pili. Nasema malaika wa Bwana akujie tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Akujie tena kwa jina la Yesu.
Amina.
Huu ni mwezi wako, huu ni mwaka wako wa kuongezwa mshahara. Nasema hivi, pokea mshahara mkubwa kwa jina la Yesu.
Amen. Napokea kwa jina la Yesu.
Na miradi yako na ujenzi ulioanzisha ukamalizike sasa kwa jina la Yesu.
Amen. Amina. Amen.
Ukanunue gari jipya kwa jina la Yesu.
Amen.
Wamepigwa, wamepigwa, hawapo, hawapo.
Wamepigwa kabisa. Hawapo kabisa.
Wakasimama njia panda, wakaenda makaburini ili wakuroge. Wakaona uchawi haufanyi kazi. Wakaamua kubadilisha uchawi mwingine, nenyewe umeona hufanyi kazi. Nasema hivi, wewe urogeki, haurogeki na kufunika kwa damu ya Yesu Kristo.
Amen. Amina.
Na hiyo nguvu ya kichawi iliyokuwa imekuvaa ninaiondoa kwenye maisha yako kuanzia leo kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Sema mimi sirogeki, mimi sirogeki.
Mimi silogeki. Mimi silogeki.
Nishakwambia hivi,
Ndio.
mtu yoyote anayekutaka wewe aende mbinguni
Ndio. Ndio.
amkamate Mungu kama ataweza, amchane katikati, amtoe Yesu Kristo mle, amkamate Yesu kama ataweza, amchane katikati, amtoe Roho Mtakatifu kama ataweza, amchane Roho Mtakatifu katikati ndo akutoe wewe.
Ndio. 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 Amen.
Haleluya!
Amen.
Biblia inasema kaeni ndani mwangu nami ndani mwenu.
Ndio.
Wewe umo ndani ya Mungu.
Ndio.
Mungu upo, yaani wewe Mungu ndani mwako, wewe naye ndani mwake.
Amina.
Anayekugusa wewe mimi namhurumia, kwa sababu vita sio vya kwako.
Ndio. Ndio.
Sisi waga tunatazama tu hivi juu. Baba, wewe si ndio ulioniweka hapa kwenye hii ofisi? Kwa nini huyu anapambana na mimi? Umesema vita sio vya kwangu, vita ni vya kwako. Baba, nakukabidhi mtu huyu. Halo?
Amen.
Kabidhi Mungu matatizo yako. Acha kuwakabidhi wanadamu, watakutangaza.
Amina. Amen.
Mwanadamu akikupa hela anaweza kutangaza, mimi ndo nilimsaidia, umenisaidia wewe, wewe umenisaidia wewe, wewe umenisaidia wewe, wewe umenisaidia.
Ndio.
Unaweza kunisaidia? Halo?
Amen.
Msaada wetu sisi unatoka kwa Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Amen.
Wewe ulifanyika kuwa tu daraja kunifikisha hapo. Halo?
Amen.
Ulimwengu wa roho pameharibika jamani. Maadui zako wanapigwa ni hivi. Ana ulimwengu wa roho. Hapakaliki leo. Huko hapakaliki, yani hapa kitu unachokisikia hapa malaika ameshainuka, ameshavuka mpaka kijijini kwenu huku. Jua limekwenda kuoga.
Amen.
Walikuwa wamekufunga ili usimsaidie mama yako. Walikuwa wamekufunga ili usijenge nyumba nyumbani kwenu pale.
Ndio.
Nasema hivi, wewe utajenga tena nyumba nzuri. Acha kitanda yako eti tumezeeka.
Amen.
Acha kuangalia biashara yako eti imeharibika. Nasema hivi, umeinuka tena.
Amen.
Malaika wa Bwana akamwendea mara ya pili, akamgusa akasema, inuka ule. Sio inuka ukatafute hela, sio inuka ukatafute chakula, inuka ule, chakula kimeshaandaliwa, chakula chako kipo tayari.
Amen. Amina.
Inuka ule. Yaani kama ni fedha zipo tayari, kama ni mume yupo tayari, kama ni viwanja vipo tayari, kila kitu kipo tayari.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amen.
Mimi na kielele kizuri sana cha kukwambia habari zako.
Ndio.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Mimi kielele changu nitaendelea kupiga kelele kwa ajili yako, kuambia hivi, wewe sio mkia, wewe ni wa kwanza, wewe ni kichwa, wewe sio wa mwisho.
Amen. Amina.
Inuka ule.
Amen.
Nenda uanzishe miradi, kaanzisha hata wa kufuga.
Amina.
Nenda, nenda kanunue ng'ombe wa maziwa, nenda kanunue ng'ombe wa maziwa.
Amen. Amina.
Halo, nenda ukajenga nyumba za wapangaji.
Amen.
Nenda, neno limetoka kwenye madhabahu ya utakaso hapa. Nenda ukanunue viwanja kwa jina la Yesu.
Amen.
Nenda, usiogope.
Amina.
Malaika wa Bwana atakutangulia.
Amina.
Moto unakula mbele yetu, nyuma miali ya moto inateketeza. Na shetani akitokea na kutangulia, moto ya moto wa Mungu aine utawalangu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amina.
Mwambie mwenzako inuka sasa.
Inuka sasa.
Inuka tena.
Inuka tena.
Mwambie, mwambie, mwambie.
Inuka sasa. Inuka tena.
Haleluya.
Amen.
Malaika wa Bwana akamwendea mara ya pili, akamgusa akasema, inuka hule, maana safari hii ni kubwa mno kwako. Ndugu zako wanakutegemea,
Ndio.
ndugu zako wanakuangalia, lakini wewe mwenyewe maisha yako unayajua, changamoto unazokutana nazo.
Ndio.
Ukipata shida hayupo wa kukusaidia, lakini wao wakipata shida wanakuja kwako. Unaweza ukajua usipowapigia ndugu zako simu, usipowapigia ndugu zako simu hawakupigii. Ukiwapigia tu unasikia, ah, tena umefanya vizuri, nataka nikutafute, una 50,000 hapo nirushie. Toka, nirushie na wewe kama ni virahisi. Halo?
Amen.
Yaani wewe ndio wako unajipendekeza kwao. Sasa mimi nasema hivi, acha kutafuta ndugu.
Ndio.
Wewe kusanya pesa afu wao watakutafuta wewe.
Amen.
Acha kuhangaika na ndugu. Acha kuhangaika na ndugu.
Amina.
Sawa?
Amen.
Umelia sana kwao, akitoka hapo anaenda kwa kutangaza.
Ndio.
Tumemsaidia sana. Tumemsaidia sana. Hivi na hivi. Wewe, si Mungu anapitisha hela kupitia kwako. Sasa hivi hata kunisaidia uone kama nitakufa. Hata kunisaidia uone kama nitaondoka.
Ndio.
Kama kwenye tumbo la mama yangu Mungu hakuniacha, hata sasa hivi hawezi kuniacha.
Ndio. Ndio.
Amelaniwa mtu yule amtumainie mwanadamu na moyoni mwake amemwacha Bwana.
Amen. Amina.
Sisi tumaini letu ni kwa Bwana aliyeziumba mbingu na nchi.
Amen.
Sawa?
Amen.
Tutainua macho yetu, tutatazama milima.
Amina.
Msaada wetu unatoka kwa Bwana yeye aliyeziumba mbingu na nchi.
Amen.
Mtu akikusaidia anaenda kukutangaza.
Ndio.
Bila mimi asingekuwa pale. Unajitwalia utukufu. Halo?
Amen.
Halo?
Amina.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Nasema hivi, zawadi yako ile ambayo ulifungiwa, yaani kuna zawadi ambayo Mungu ninyewe mnahitaji take.
Ndio.
Malizia, take away. Chukua. Hiyo ndio utakula njiani huko, sawa?
Napokea kwa jina. Amen.
Sawa?
Amen.
Sawa.
Amina.
Daudi anasema hivi, usiniache nitakapokuwa mzee, nguvu zitakaponipungua. Nasema hivi, pokea nguvu ya take away kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Pokea fedha kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Pokea watu wa kukusaidia kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Tazama, kumbe pana mkate umewekwa juu ya makaa na gudulia la maji kichwani pake. Akala akanywa, akajinyosha tena. Malaika wa Bwana akamwendea mara ya pili, akamgusa akasema, inuka ule, Maana safari hii ni kubwa mno kwako. Akainuka akala akanywa, akaenda katika nguvu za chakula hicho siku 40 mchana na usiku, hata akafikia Horebu mlima wa Mungu. Pokea nguvu ya kufika unapostahili kufika kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Pokea nguvu ya kufika unapostahili kufika kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Tasoma kitabu cha Joshua 7.
Ndio.
Joshua 7
Ndio.
mstari wa 10. Joshua 7:10. Bwana akamwambia Yoshua, haya inuka, mbona umeanguka kifudifudi? Haya, ulianguka, sasa inuka. Sawa?
Amen.
Sawa?
Amina.
Ulianguka kimasomo, inuka tena sasa kwa jina la Yesu.
Amen.
Ulianguka kimaisha, inuka tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Ulianguka kimaisha, inuka tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Inamisha kichwa chako nikubariki. Baba wa mbingu na nchi, mtakatifu wa Israeli, Mungu wa Eliya, tazama mtu huyu anayekutazama, anayekusikiliza, anayekusikia. Baba, yupo hapa, ameacha kufanya kazi zake zingine, ameacha kufanya mambo yake mengine, lakini amekusikiliza wewe, e Mungu. Hata mtu huyu, e Bwana, alitoa bando lake, alitoa nauli yake, sadaka yake kwa ajili ya kuendeleza kazi hii. Ninaachilia baraka kwake mtu huyu. Baba, ninampa nguvu ya kuinuka tena, nguvu ya kutembea tena, nguvu ya kukimbia tena, nguvu ya kutawala tena, nguvu ya kumiliki tena, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Yoyote aliyeshikilia mali zako, yoyote aliyeshikilia mali zangu, hiyo mali yako nawekea moto huko huko mpaka kuzimu kwa jina la Yesu. Waachie pesa zako, waachie mali zako, waachie mazuri yako, waachie baraka zako katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Watu wote tuseme amina kubwa.
Amen.
Amen. Mtu mmoja apige makofi. Mbarikiwe sana na Mungu wa Eliya. Amina.